Mwadhiri wa Kiislam Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi ameandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa mtandao wa TikTok, ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana. Nikaona ni vyema nawe pia nije nikujuze ujumbe huu. Alianza kwa kuandika, meseji yangu hii iwafikie wasanii wote wa Kiislamu wanaojisahau kuwa baada ya yote wanayoyafanya watakufa na wataulizwa na Mwenyezi Mungu kwa kile walichokitanguliza. Haya ni maneno ya nasaha kuhusu kifo kwa mtazamo wa maisha ya kawaida na kidini. Kifo ni sehemu ya maisha ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuiepuka. Ni safari ya lazima kwa kila aliye hai. Hatujui siku wala saa, lakini ukweli wa kifo hutufundisha tuishi kwa wema, kwa heshima na kwa upendo. Tukiwa hai tujitahidi kutenda mema, kusamehe, kupenda na kuwasaidia wengine, kwani hatujui lini tutaitwa mbele za haki. Muda wetu duniani ni mfupi, na kilicho cha maana si muda uliokuwepo, bali namna ulivyotumia nafasi hiyo kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya nafsi yako mbele ya Muumba. Tukumbuke kumwombea aliyefariki, kuwa faraja kwa wafiwa na kutafakari maisha yetu kila siku. Kifo ni ukumbusho kwamba maisha si ya kudumu, bali ni maandalizi ya maisha ya milele. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba najua wasanii mna nafasi nyingi kupitia ushawishi wenu na umaarufu wenu, mkaongoza watu na mkajichukulia makontena ya fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mnaharibu na kupotosha jamii, kushawishi pombe, kuchezesha wanawake uchi, kushawishi zinaa na machafu mengi. Msijidanganye kwa kushangiliwa kupata pesa nyingi, umaarufu na sifa nyingi za kupotosha dunia. Maisha ni mafupi, mjifunze kwa wenzenu waliotangulia. Najua mtasema Shehe anataka kiki. Sihitaji kiki, nisipojulikana na watu wengi, najulikana na mfalme aliyeumba watu ambaye ni Allah. Kumbuka kaburini utazikwa peke yako, kuna kimbunga na misukosuko haina mfano duniani. Msifate sifa kushangiliwa, mtajuta mkifa. Katika hiyo hali namuomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa imani kila atakayepata meseji hii atangaze ili mfikie au iwafikie walengwa. Ni ujumbe wa Sheikh Ahmed bin Ngoy Qadhwi alioandika kwa ajili ya wasanii. Maoni yako ni yapi? Naomba nisitie neno, nisiongeze chumvi, nisipunguze chumvi. Maoni yako wewe ni yapi kuhusu ujumbe huu? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.